Hello, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka criss cross line kama hii ambayo unaiona. Yaani inakuwa ni mistari fulani hivi lakini inakuwa imepishanishwa. Okay? Jinsi gani tunasuka nywele hii? Basi kisha unatazama video hii kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Video hii ni iko complicated kidogo kwa sababu tumeweka line tofauti tofauti, lakini ukiangalia upande wa nyuma tuna gypsy braids. Kwa hiyo tuna nywele mbili tofauti at the same time. So cha kwanza ambacho unapaswa kuzingatia ni rasta. Rasta mimi natumia Glamour Zanzi kutoka Darling Tanzania. Uzuri wa hii rasta haina masalia. Okay, so let us go to the class. Tizama video hii kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwishoni. Mwanzo kabisa tumeshasuka mstari ambao ni mmoja tu kama huu ambao unauona, lakini mstari ambao unafuatia tutausuka kwa kuingiza ndani kidogo. Ni jinsi tu ambavyo tunasuka bebo kawaida. Anza kwa nywele ambayo itakuwa ni chache, nywele ambayo itakuwa ni kidogo. Utatembea kidogo ili kupata ncha. Baada hapo utakwenda kuongezea rasta yako kama hivi ambavyo unaona. Utaongeza kisha utasuka. Okay? Tutasuka. Kwa hiyo kwa kuwa mistari yetu ni midogo midogo na nywele ya mteja wetu ni imeisha dawa, kwa hatutaongeza rasta nyingi. Mpaka sasa tumeongeza mara tatu tu. Kwa tunaweza tukaenda mpaka hata mara 4 au mara 5 kwa ajili ya kuipa nywele yetu ujazo, hasa katika upande wa kwenye mkia. Lakini huku mbeleni usijaze nywele sana. Ukijaza nywele sana, end of the day nywele zitakuwa ni nene zaidi, na kumbuka kwamba bado tunatakiwa tusuke kichwa kizima. Kwa hiyo mistari ikiwa ni mikubwa sana, mwisho wa siku nywele yetu haitakuwa na muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Tuendelea kuongezea upande wa mwishoni, and then na unaposuka upande wa mbele hakikisha umegawa partition ndogo tu, kwa sababu upande wa nyuma tutakwenda kuweka style ambayo ni nyingine. Nilikwambia tutasuka style mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tutasuka mistari vidogo vidogo kwa njia ya kupishanisha. Okay? Mistari mingine itakuwa ni criss cross, yani itakuwa kama zigzag, au mistari itakuwa kama imepandiana. Kwa hiyo hivyo. Kama nywele yako ambayo unaenda kuweka chini itakuwa ni kubwa au itakuwa ni nene, basi make sure na mikia yenyewe inakuwa ni minene. Kama itakuwa ni nywele nyembamba, basi mikia membamba kama ambavyo sisi tunafanya siku hii ya leo. Tuendelee kusuka nywele yetu, lakini hii tutaibebanisha. Naomba uzingatie usijaze nywele ambazo ni nyingi sana. Tutaendelea kuongezea rasta kama hivi ambavyo unaona. Utaongezea rasta kisha utasuka. Okay. Kwa hiyo inabidi uwe makini katika ukataji, zingatia ukataji ambao utakuwa ni mzuri, lakini pia unaweza ukaamua au ukasuka kulingana na mteja wako wewe. Okay, unaweza ukapishanisha mistari yako, lakini kama hautopenda unaweza ukakata labda zigzag, ukakata V, whatever. Sisi tutabebanisha mistari hapa. Okay, tutabebanisha kama hivi ambavyo unaona. Tuendelea kusuka nywele yetu. Kama rasta yako imemiss, unaweza kuongeza rasta tena kama ambavyo unaona. Na unapoongeza rasta, make sure unabana sana vizuri nywele yako ili nywele isitokee na manundu manundu. Okay? So tuendelea kuisuka nywele yetu. Kwa hiyo usukaji huu wa kupishanisha, wa kusuka mistari mingine imeingia ndani kidogo, tutatumia kusuka upande huu wa mbele wote. Kwa hiyo itachukua muda mrefu, lakini naomba nikwambie kwamba video hii ina almost dakika 12. Naomba utizame video hii kuanzia hapa tulipo mpaka pale ambapo tunaendelea kuimalizia. Huku sionyeshi kwa sababu ni mikia tu ambayo namalizia upande wa chini, kwa hiyo sio necessary sana. Kwa hapa sehemu inayofuatia unaweza ukakata mistari mingine ambayo itakuwa ni midogo, yani itakuwa ni mifupi kama mistari miwili ambayo tumesuka hapo, and then ukapishanisha hivyo hivyo mpaka pale ambapo tutafika upande wa katikati. Okay? Kitu cha kuzingatia ni kwamba upande wa pili na upande wa kwanza, make sure kwamba hairstyle yako inafanana. Yaani kusiwe na tofauti, upande huu ikawa criss cross yako imekaa vizuri, alafu upande mwingine ikawa ni tofauti. Chanuo unaweza ukatumia chanuo la mti, chanuo la ncha, kitana cha plastiki kama hivi, whatever. Kwa wewe utaangalia nywele yako ni ipi ambayo inakata mistari vizuri. Kabla hujasuka, make sure nywele yako umeibana vizuri kabisa. Okay? Tuendelea sasa kupishanisha nywele zetu. Tutaanza na nywele ambayo itakuwa ni nyembamba kabisa kama hivi ambavyo unaona, kisha utasuka mara moja mara mbili, utaongeza rasta yako kama hivi, and then Suka tena, tutembea kidogo kisha ndo utaongeza rasta. Tunatembea ili kupata ncha. Jamani, yebo yebo hauongezi nywele papo kwa hapo. Ukiongeza nywele papo kwa hapo, end of the day kwamba nywele yako haitakuwa na muonekano mzuri, nywele itavimba. So mpaka hapa nilipofikia, naomba nikwambie kwamba wakati sasa naendelea kumalizia malizia hairstyle yangu upande wa mbele, naomba nikwambie kwa wewe ambaye ni mwanafunzi, labda ndo the first time unajiunga na YouTube channel hii ya Farida Othman, naomba nikwambie upo katika channel sahihi ya kujifunza urembo na ususi. Pia tunawakaribisha sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kupamba maharusi, tunafundisha kutengeneza kucha, tunafundisha masuala ya facial waxing, lakini pia tunafundisha masuala ya skin care, okay, makeup, kubana nywele, kufunga vilemba. Kwa wewe ambaye utasoma kozi nzima ya saluni, ada yake ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4. Na kwa wewe ambaye unatokea mikoani, hosteli zipo na hosteli zetu ni nzuri, ni safe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 wanafunzi wetu. Lakini kwa wewe ambaye umemaliza darasa la 7 au mzazi una mtoto ambaye amemaliza darasa la 7, kwa wewe ambaye umemaliza form 4, huu ni muda mwafaka wewe kujipatia fani. Ukiwa na fani itakuwa ni rahisi wewe kuweza kujiajiri au kuajiriwa. Okay, lakini cha muhimu uwe na fani yako. Na urembo ni fani ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Urembo ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadogo zetu, dada zetu, mama zetu. Karibuni sana mjiunge na chuo chetu cha urembo na ususi. Kwa wale kina kaka pia tunawakaribisha, tuna kozi mbali mbali. Kwa hiyo karibuni sana. Na kwa wale ambao utatamani kusoma labda kusuka tu na makeup, ada yake shilingi 300,000. Kwa hiyo karibuni sana sana. Na kama ambavyo nimekuambia, kupitia YouTube channel hii tunaendelea kukufundisha vitu vingi ambavyo wewe huvifahamu. Vile vile tunazidi kukaribisha katika chuo chetu ili upate kujifunza kwa vitendo zaidi. Ukija kwetu kujua ni lazima. Yaani unapokuja tu kwetu basi 100% ni kwambie kwamba utaondoka na vitu ambavyo vitakunufaisha wewe na jamii kwa ujumla. Okay, let us go to the point. Lakini pia usikose kutufollow Instagram, tunatumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman, TikTok ni Farida Othman 1. Okay, so tuendelee sasa kuendelea kuisuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Upande huu mwingine tumeshasuka, tuendelea kumalizia malizia tu upande wa katikati ili kuibalance nywele yetu vizuri. Mwanzoni anza na nywele ndogo, kisha tembea kidogo, alafu utaongezea tena rasta na kuanza tena kusuka. Baada hapo utatembea tena kidogo kwa ajili ya ncha, naomba uzingatie hilo. Usitembee umbali mrefu sana. Ukitembea umbali mrefu, end of the day kwamba nywele yako pia haito kuwa na muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Utajikuta nywele ni nyembamba mwanzo mwisho. Okay, tuongezea rasta. Na angalia kipimo ambacho unapima kiwe kimeendana upande wa kulia na upande wa kushoto, rasta iwe the same. Kama ni mtu anakushambulia rasta, basi it's better hata wewe msusi ukawa makini. So tuendelee kumalizia malizia upande wa katikati. Baada ya hapo nitakwenda kuonyesha upande wa nyuma sasa tunaendaje kuisuka nywele yetu kwa siku hii ya leo. Kama utakuwa una nywele nyingine unatamani kujifunza, niandikie kwenye comment, tutakwenda kufundisha kwa uzuri. Upande wa nyuma tutazungusha dawa ya mbu kama hivi ambavyo unaona. Nadhani watu wengi sana tumekuwa tukishaelekeza kusuka nywele ya mkono. Kwa nyuma tunaweka tu nywele ya mkono. Baada hapo utachukua nywele yote yenye mawimbi, iwe ni Brazilian Ocean, Brazilian Wave au iwe ni weaving, hiyo nywele yote yenye wimbi kutoka Darling Tanzania. Utakwenda sasa kuishonea hapa nywele yako. Lakini kabla hujashonea, basi hakikisha kwamba umesuka mistari yote. Cha kuzingatia, bana nywele yako isije ikachanganyikana. So umemsuka mteja alafu nywele zingine zinakuwa zimeibebia, end of the day inakuwa haileti muonekano ambao utakuwa ni mzuri. So tunaendelea kusuka nywele yetu. Endelea kuzungusha. Sorry, sorry. Ina take time, lakini inabidi muwe wavumilivu. Kama ambavyo niliwaambia pale awali, video itachukua muda mrefu, lakini yote ya yote ni kufanya wewe uelewe. Jamani, kama una saluni, unajihusisha na kusuka, kama wewe ni msusi, basi jitahidi uwe na style mpya. Sio kila siku unasukia wateja wako style zile zile. Njoo tukufundishe kusuka, lakini kama upo busy, Soma soma jamani, YouTube hii hapa, kila siku tunakupostia style mpya. Jifunze jifunze, huna muda au una muda, njoo darasani, tutakufundisha kwa undani zaidi. Na ukija darasani kwetu kujua ni uhakika. Hatuna maneno mengi, sisi kwetu ni vitendo tu. Okay? Kama kuna nywele ambayo unatamani kuisuka na haujui, niandikie kwenye comment, tutakwenda kufundisha kwa uzuri. Kwenye screen ni namba ya simu ambayo wewe unaweza sasa ukawasiliana na sisi. Sawa wapenzi. Kwa hiyo tunamalizia hapo. Baada hapo tutaanza kucrochet nywele yetu. Tuta crochet tu kichwa kizima. Sitatuonyesha muda wote ambao nime crochet kwa sababu kusuka crochet tayari tumekwisha kufundisheni sana sana sana. Kwa hiyo ni wewe sasa kujaribu kufuatilia kile ambacho tunakufundisha. You see? Kwa hiyo tutakachokifanya tutaendelea tu kuzicrochet, tuta crochet upande huu wa nyuma wote. Kama hivi ambavyo unaona. So wakati tunaendelea kumalizia malizia jamani, kwa wale ambao ni wateja tu, karibuni, tunasuka nywele aina zote. Kwa hiyo kama kuna nywele yote umeipenda kwenye page yetu na unatamani kusukwa, tunasuka pia jamani. Sio kufundisha tu, lakini pia tuna upande wa saluni ambao sisi tunasuka nywele aina zote. Yaani nywele yote ambayo utaiona kwenye page yetu, sehemu yoyote tutumie, tutakutajia bei yake na tunakukaribisha. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafunzi mlikosa darasa la mwezi uliopita, tunakaribisha darasa la mwezi huu. Lakini pia unaweza ukajiunga pia darasa la mwezi ujao. Bado tunapokea wanafunzi, bado nafasi zipo. Kwa hiyo usiwe na shaka. Kama umechelewa kuliona tangazo, tupigie simu, tutakuelekeza. Bado nafasi zipo. Okay? So baada ya hapo finally huu ndio muonekano wetu wa mwisho. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Okay, mimi niseme asante na endelea kujifunza nasi. Makeup jamani, amefanya Salma Makeup kama vile unaona, lakini vifaa vya makeup ni kutoka kwetu. Karibuni sana.